Washiriki wanaopewa mafunzo ni pamoja na waratibu wa uchaguzi mkoa, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi na maafisa ununuzi. Akizungumza katika ufunguzi wa mafunzo hayo, mgeni rasmi ambaye ni mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama Kuu Asna Omari, amewaasa washiriki kuzingatia kanuni ikiwemo kusoma vyema na kuielewa katiba pamoja na kusoma miongozo mbalimbali inayotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Nachukua nafasi hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu na miongozo mliopewa. Pia fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na tume.
Aidha, amesisitiza kuwa ushirikishwaji wa hatua zote uhusishe vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili na pia wasimamizi na waratibu waepuke kuwa vyanzo vya malalamiko kwenye mchakato wa uchaguzi.
Ndugu washiriki wa mafunzo, kwa kuwa sote tuko hapa, naomba kusisitiza mambo kadhaa yafuatayo. Vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume kuhusiana na vyama vya siasa na wadau.
Akizungumza, mratibu wa uchaguzi mkoa wa Geita Herman Matemu ameshukuru uwepo wa mafunzo hayo na kutoa rai kwa wananchi wa Geita kufanya maamuzi ya kuchagua viongozi wanaofaa.
Kwanza naishukuru Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa kufanya haya mafunzo ya wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi ya mkoa na katika halmashauri zetu zote, majimbo yote.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wameeleza matarajio yao baada ya mafunzo na namna gani watashiriki katika kufanikisha mchakato wa uchaguzi.
Mpaka sasa tayari tumeshaanza mafunzo yetu na mpaka tunamaliza mafunzo tunaamini sasa tutaweza kujua na kuelewa taratibu zote tunaweza enda kuzifata ili kuweza kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu unaotegemewa kufanyika mwezi wa 10 mwaka 2025 unakuwa ni uchaguzi wa huru na haki, ili wananchi waweze kujipatia viongozi ambao wamewachagua wao wenyewe.
Mafunzo hayo yameanza leo Julai 15 na yanatarajiwa kukamilika Julai 17 mwaka huu. Yanafanyika katika ukumbi wa EPZA mjini Geita, ambapo jumla ya mada 12 zitatolewa sambamba na kuwawezesha washiriki kubadilishana uzoefu.